Beti bure kila siku mpaka kieleweke.
E bana, mambo vipi mtazamaji wa Rick Media? Mimi naitwa Rick. Leo kwenye exclusive interview niko na Gara B, moja kati ya MC ambao niseme ni wanatengeneza legacy, eh? Tuko tunatengeneza, maana nasema ukishafika umri fulani unatengeneza legacy au tunaikaje haraka haraka?
Ni moja kati ya MC ambaye anapambana of course kuiheshimisha tasnia na namshukuru Mwenyezi Mungu kwa nafasi yangu ambayo nimeweza kuifikia, nimefanikiwa kiasi kimoja ama kingine
Okay.
kuweka hiyo legacy ambayo naisema sasa, kwa sababu kesho kesho kutwa tasnia inavyozidi kwenda kwenda kwenda, nafikiri watu watanikumbuka kwamba kuna dogo moja anaitwa Gara B alipitaga kwenye tasnia.
Okay.
Yeah, kitu ambacho ndo legacy ambayo nitakuwa naizungumzia kama ilivyo kwenye Bongo Flava, hauwezi kuacha kumzungumzia Professor J, huwezi kuacha kuzungumzia watu kama kina Juma Nature, unajua hii legacy, au kama kina Diamond Platnumz, era ikipita hii lazima watu watakuwa wanawazungumzia. Kwa hiyo na mimi nafikiri ni mmoja kati ya watu kwenye tasnia ya ushereheshaji, jina langu litakuwa linatajwa na naamini hilo.
Okay, sawa. Nikiangalia kwa muda ambao umekuja kwenye game mpaka umeraise umekuwa mkubwa kiasi kama hiki, for sure nikitazama miaka mitatu minne nyuma Gara B mpaka umefika hapa ulipo, wewe mwenyewe ukikaa unasema da, kweli sio poa. Game uliikuta katika situation gani na sasa ipo katika situation gani?
Kwa haraka haraka tu ni kwamba game nilikuta katika namna ya kwamba ilikuwa inachukuliwa poa. MC anaonekana kama ni msema chochote tu, unajua eh? Sio kwamba ni mtu ambaye ni pro, ni mtu ambaye kwamba ni career, mtu anatakiwa iheshimu. Na namshukuru Mwenyezi Mungu. Tumekuta game iko hivyo, kuna moja ama nyingine, mimi pamoja na wenzangu ambao tupo kwenye game tumejaribu kuiweka kwenye standard ya fulani hivi ambayo kiasi kwamba mtu mwingine sasa anakuwa yuko inspired kuingia kwenye game. Sawa, mtu kama ni daktari unakuta mtu anataka afanye nayo na MC kwa sababu anaona ana kitu. Mtu mwingine ni advocate anatamani kuingia kwenye ushereheshaji, kwenye MC, kwenye hii tasnia ya unene. So mabadiliko ni makubwa kwelikweli, hata ukiangalia kwenye upande wa payments before na sasa hivi ni tofauti. Yeah.
Okay. Sawa. Tuzungumzie watu ambao wanatamani kuwa MC. Ili kuwa MC bora unatakiwa na vigezo gani? Kuingia kwanza darasani ukasomee, au kuna kipaji kwanza lazima uwe nacho then kule unaenda kutengenezewa misingi ya kufanya kazi yako vizuri?
Well, nafikiri kwanza kipaji kinatakiwa kitangulie, na kipaji kwa namna gani? Kwamba kuna ile wanasema art of speaking in public. Sawa eh? Yes, sababu sio kila mtu ambaye anaweza akazungumza mbele ya hadhara. Kwa hiyo kuweza kujua kwanza kuwa na ile charisma kwenda kuzungumza mbele za watu pia ni kitu kimoja ambacho ndio kipaji kinakuja hapo. Alafu kitu kingine kuna kitu kinaitwa passion. Unajua passion inaweza kukudrive wewe kufanya kitu ambacho unakipenda, sawa eh? Hata kama ulikuwa hauko bora, ukapambana vile unavyopambana ukawa bora. Sawa. Kwa hiyo kuna mtu mwingine anaweza akawa sio na kipaji hicho, lakini passion yake ikamdrive akajifunza vile ambavyo anaweza kiasi kwamba afike sehemu fulani hivi na akafanya kweli akadeliver. Kwa maana hiyo kuna talent, passion inafuata, lakini pia creativity lazima iwepo, lazima uwe mbunifu, hususan kwa kuangalia soko likoje sasa hivi, linakwenda vipi, audience inakuwa inataka nini. Sawa, creativity, lakini pia uaminifu ni muhimu sana. Kazi zetu sisi zinahitaji uaminifu. Kwa mfano MC Gara B nimekuwa booked leo hapa, sawa. Ni kwamba mtu mwingine atamhitaji MC Gara B siku hiyo hiyo ambayo umenibook wewe, sawa. Kwa sababu wewe umenibook, tumeshakubaliana mzigo fulani, lakini mwingine anakuja anapanda dau kwa sababu lazima Gara B asimame hapa. Umeelewa? Yes, kwa hiyo uaminifu lazima uwepo. Vinginevyo unakuwa unapotea kwenye ramani. Nafikiri to mention the few hivyo.
Okay.
Yeah.
Sawa. Nimeona juzi kati hapa discussion fulani kwenye Instagram kwamba sasa hivi bana ama MC bana anatupiga sana picha, anatushare sana mitandaoni. Na wewe Gara B ukasema tutapiga sasa vinywaji sasa kama mwendondo huu, kwa sababu sheria iko vipi kwenye kupiga picha? Ishakutana na changamoto yoyote kwenye kazi yako? Umeenda sehemu ukampiga picha wale ambao wamehudhuria pale, mwingine akakasirika, bana naomba ufute hiyo picha, sitaki iko kwenye mitandao.
Of course yes, yeah. Sometimes kwa mfano mimi na segment na posti kama appearance, sawa, unakuta mtu umepiga wote picha au amekaa tu cameraman amempiga picha amependeza, appearance tag. Ni sehemu katika kusherehesha. Kwa mfano kama nikiweka ile appearance ya mtu ambaye alikuwa ukumbini, pia naitumia hata kwenye Like kama sehemu ya reference, wewe unaweza kumcheki fulani, mbona ulikuwa kwa Gara B, sio alifanya Gara B siku hiyo, unamuonaje Gara B? Umeona, pia ni sehemu fulani pia kama marketing strategy, lakini pia kwenye kuchangamsha kwamba ile ni page ya watu, niko nafanya kazi na watu, nikiwa ukumbini nakuwa na watu, you see, so na kuna watu ambao wanakuwa wanaumia pia kwenye shughuli, vitu vingine kama hivyo. Apart, kwa hiyo kuna mwingine mtu unapost anakuambia bwana Gara B, hapana, hiyo shusha, hiyo post shusha.
Unakutana nazo sana.
Yes, unakutana nayo na unashusha kiukweli. Na kuna mwingine kama videos hivyo unaweka, labda mtu anakuambia Gara B, bwana, hiyo video itoe, unaitoa kiroho safi. Lakini most of the time inakuwa mimi mpaka na posti, kwa mfano nafanya shughuli ya maharusi wangu, of course kuna hiyo room kwamba are you comfortable ni post ama ni post, and of course pia kuna makaratasi tunasaini kabisa kwamba you're comfortable, yes, just post it on social networks, yes.
Kwa hiyo mnasaini mkataba kabisa kabla ya kuposti na nini.
Of course, yes, kuna makaratasi.
Kama ni privacy nakwambia no, usinipostie.
Yes, kwamba nafanyaga shughuli nyingi sana ambazo siposti. Siposti hata ile Tonight Project siposti. Yes, kwa sababu mteja ametaka iwe secret. Lakini kuna mwingine anasema, "Ah, shughuli yangu lazima iende mjini." Umeona, na MC anafanya Gara B tena, na mimi of course ndo sehemu yangu ya kujiuza, kwa sababu ni kama useme fundi seremala ametengeneza kitanda asikiweke, kinataka kionekane kitanda, si ndio? Mimi nikifanya harusi, nafanya harusi ya bwana Rick na mkewe, si ndio? Lazima Rick aonekane na mkewe, aonekane alivyoingia ukumbini, aonekane zile moment ambazo nazicreate, kwa sababu what I'm doing kwenye kazi ni ku create moment, moment ambazo zinatakiwa zinaweza kukumbukwa, na hizo moment ni kwamba mimi natakiwa ninavyoziweka kwa sababu ndo kazi yangu, kwa hiyo niziweke, ni share kwamba hata wewe ukinihitaji kwenye kazi yako kuna moment kama hizi unaweza kuzipata, si ndio? Tukawa na time nzuri. Ndio, yeah?
Okay, sawa.
Yes.
Sawa, juzi hapa kuna video fulani imetrend sana Instagram. Ni video ya dada mmoja akiwa anamuelezea mpenzi wake, mume wake, na jamaa akasikika anasema kwamba akasema sipendi show off. Ile video how was it? Na nataka nifahamu baada ya pale pengine kuna changamoto yoyote ulikutana nayo kwenye ile video, jamaa kusema baba ishushe, labda umwaibisha mwanamke wangu au how was it? Na watu wakatafsiri kama mbona kama jamaa kama akalazimishwa, kama vile amemind vitu vidogo kama hivi.
Naifahamu hiyo video na wale ni wateja wangu, moja kati ya wateja ambao ilikuwa ni send off actually, na mteja wangu pale mhusika ni bi harusi. Sawa, eh? Bwana harusi anakuwa mteja wangu kwa sababu of course ni bwana harusi mtarajiwa, na kuna send off kwa sababu kuna bwana harusi mtarajiwa na bi harusi mtarajiwa. The video na hao ni kati ya wateja ambao they are okay me posting. Sawa, they are okay me posting. Na hata ambavyo nilivyoweka ile, mimi kiukweli mpaka naiposti nilikuwa sijasikia ni kitu gani ambacho walikopo wamekiongea.
Ameongea jamaa.
Kwa hiyo hata ile mimi nilikuwa sijasikia. Kwa hiyo mara nyingi wanafanyaga challenge sana kwenye page yangu. Page yangu ni page ambayo najaribu kushirikisha wateja wangu, kwa mafans wangu. Unajua kuna ile hali fulani hivi ya kuinteract. Kuna jinsi ya kuinteract na audience yangu, na ndo sehemu yangu mimi ya kusocialize, ya. Kwa hiyo hapa walisemaje? Ilikuwa ni time ambayo najiandaa kumtambulisha. Hapa walisemaje? Mimi nilikuwa sijasikia vizuri. Na niliposti alafu nikamtumia na bi harusi. Umeona? Hivi hapo uliambiwaje? Lakini wakati huo nimeiweka kule na huku nikamtumia. Akawa anacheka. Nikamwambia huku nimeshaiweka huku, ngoja nisubiri majibu ya huku. Wote tukawa tunacheka. Umeona? Akasema ananiambia hataki show off. Umeona? Eh. Nikamwambia kweli eh. Sasa tukawa tunacheka tu. Akasema ah, ngoja mwenyewe akasema ngoja tusubiri comment za waje.
What?
Yes, you see. Kwa maana hiyo ni kitu ambacho yeye mwenyewe alikuwa comfortable na kufikiria labda ingekuwa kubwa hivyo.
Alikuwa comfortable.
Hata mimi personally sikudhani kama ingekuwa hivyo. Na nilimcheki mpaka mshikaji sasa, kwa sababu na harusi tulikutana siku ya shughuli tukawa tumeclick, tukawa washikaji yani mpaka sasa nitakuhitaji kwenye harusi yangu, nimekumisi bro, yani da nakubali sana, you see. So tukawa tuna cheki bwana, ulimwambiaje huyu bibie? Umeona? Kwa hiyo wote tukawa tuna have fun kwenye ile. Kwa hiyo before it was fun. It was just fun.
Na mpaka inavyo trend fresh au baadaye mambo yalibadilika kidogo.
Yes, yani
Hey, mbona mambo yamekuwa makubwa sana.
ndio nakwambia at first it was fun kwa sababu comments za watu wana mwingine tunasema watu wana makasiriko kwenye page na nini. Wao wenyewe walikuwa very comfortable, you see. Na sasa baadaye ikaenda kuwa like sio kweli, kwa sababu watu wakazidi kuexaggerate. Unajua watu wengine wanaona wanataka MC like kwa nini nimepost na nini na nini, lakini mimi na clients wangu tulikuwa okay. The problem ni kwamba wale ambao wana comment Umeona, wengine wana exaggerate, wengine wanachukua wanapeleka sehemu nyingine, sehemu nyingine, wanatafsiri vitu tofauti. Hiyo ndio ulikopo the negative part of it. Unajua kila kitu kifanya kina negative na positive, si ndio? Kwa maana hiyo sisi tulikuwa positive minded. Sawa, knowing kwamba people watakuja na maneno yao. Lakini kuna wakati mwingine ni maneno yanazidi, afu inakuwa sio kweli. Sasa akaanza kumwataki mshikaji as if jamaa anaonekana kama ni mtu ambaye ana yuko rude kwa mkewe na nini, kitu ambacho hapana. The fact ni kwamba yule binti ni binti ambaye ana hofu, kwa sababu hata kuingia ukumbini nakumbuka alikuwa anapiga ishara msalaba nyingi sana kabla hajaingia ukumbini. Unajua eh? Yes, kwa hata kuzungumza, hata kuna kama nikiweka video anafanya utambulisho tu wa ndugu zake. Yaani ile ana ufofu. Kwa maana hiyo yule wale ni washikaji wanafahamiana. Kwa kama anamwambia usilete, sababu anamjua, labda anaweza akiongea vile, huyu anaweza akatoa boko kutokana na kwamba sio mzungumzaji mzuri kwenye hadhara. You see, kwa kama alikupa anamwekea mazingira kwamba awe comfortable, sawa eh? Yes, kwamba usiweke ma show off nini baby, unajua zile. Yani kwamba tambulisha tu kawaida. You see? Hiyo ndio ilikuwa, that was the idea. Kwa sababu hata wakati wanakula nilienda nikawa nao pale. Umeona? Akasema kwa sababu alikwenda kumfuata, kumleta pale ili amtambulishe. Jamaa alicheza sana. Na kama shughuli iko inaenda inapoa hivi, lakini jamaa alikuja ndo kama akaamsha shughuli, yani kwa sababu kutokana na bija alikopo iko pana upole. Sawa, kwa hiyo jamaa alipokuja alikuwa anacheza sana. Kama kuna video nilipost nyingine anacheza the guy. Umeona eh? Kwa hiyo anamfahamu mtu akodi katika kumwamshamsha. Ndio hata hivyo kwenye hata chakula nilimuuliza pia. Sasa bana mke wangu bana amepoza. Mbona ndo bana kidogo tunamshamsha nini, you see? Garabia sasa kwa harusi na nini. Yaani kwa hivyo yani. Kwa hata baadaye zile video naenda. Kwa hiyo zikaenda the way walikuwa nataka wanamsema mshikaji na nini. Mimi mwenyewe kiukweli sikupenda. But nzuri mimi sio msomaji mzuri sana wa comment, lakini kuna wakati sasa unaona kabisa da mbona kumepostiwa huku, kumepostiwa huku, kumepostiwa huku, kuna watu wanamuelezea. Baya kuta kwenye vituo vya redio wamemzungumzia. Kiukweli ile ndio sikupenda, ikabidi nitoe. Sababu hata before tulikuwa na chat, sasa nikaa nauliza vipi, are you guys okay? Ndo akaniambia hata jamaa pia hakuwa sawa baadaye kutokana na zile comment, you see. So na mimi mwenyewe nilijisikia vibaya kiukweli, kitu ambacho nilibidi ni off comment kwenye kila post yao, na kuna content nyingine sikuzipandisha kwa sababu najua ni nzuri sana. Umeona eh? Za wao watu wawili ambazo ni nzuri sana, moment nzuri sana za wao wote wawili. Kuna sehemu jamaa anamuongelea mke wake, moment nzuri. Sasa nilishindwa kuziweka zile kwa sababu unakuta mtu yote atakuja tu ataongea tu hivi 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 hivi. Umeona, kwa nikabidi tu nitoe tu zile comment, na wakati huo nikiangalia pia hali ya mteja wangu. Yes, kiukweli hakujisikia vizuri, lakini baadaye katika cancel bana, ni maneno tu inatapita, it's not a big deal.
Ndoa ilimalizika fresh.
Na ndio wamefunga fresh na wale wawili wana mtoto.
Okay.
Yes, wako vizuri kabisa yani. Yani they are such a nice couple.
Okay, sawa. Gara B, wewe ni kijana, umeingia kwenye maisha ya ndoa. Nataka nifahamu challenge za kumaintain kazi yako ambayo unaifanya hii na relationship yako. Kuna namna yote kazi yako, umaarufu uliokuwa nao, kuna muda unaona kama unajutia vile kutokana na kuletea challenge kwenye maisha yako ambayo ni furaha yako, namaanisha kwenye ndoa.
Kwanza kujutia inakuwa sio rahisi kwa sababu ndo kazi ambayo inaniweka mjini eh. Sasa unajutiaje kitu ambacho kinakupa maisha, mtu wangu? Na by so saying mimi mke wangu nimeoa naye tayari nipo kwenye tasnia. Sawa, kwa hiyo ninavyoingia kwenye tasnia ndo jina ndilo linakuwa, kazi ndo zinaongezeka, maisha yanazidi kuwa mazuri. Kwa hiyo mimi ni binadamu ambaye nina utashi kujua kipi kizuri, kipi kibaya. Ya, kwa maana hiyo kwa umaarufu unavyokuja, najua kabisa huu umaarufu napambana nao vipi, kwa sababu nina familia na maisha yangu yanatakiwa yaende.
Okay.
Kwa hiyo haijai kuwa changamoto hata siku moja.
Juzi umekutana na maneno maneno mengi sana mtandaoni. Sorry for this kama itakuwa inakukwaza. Iliandikwa kwamba Gara B alisafiri, sio ikawa hivi na hivi, alikutana na mtu mwingine akajisnap. Na huyo mtu yupo kwenye Mr. Right kama sikosei. Maneno akawa mengi sana mitandaoni. Najua umekutana nayo pia. Nataka nifahamu kwako ilikuathiri vipi kama mtu ambaye upo kwenye ndoa na watu wanakuzungumzia katika engo hiyo, labda umesaliti ndoa yako na vitu vingine kama hivyo. Na unakuwaje makini, unawapa vipi limit mashabiki zako? Huenda akawa ni shabiki yako tu, unawapa vipi limit ili isionekane kwamba sasa mbona huyu yuko naye karibu sana, wana hivi na hivi, au pengine kuna kitu kingine inaendelea kati ya wawili hao.
Si hiyo utakuwa umeona wapi? Mimi sijaisikia hiyo kuonekana na mtu wa Mr. Right, hapana. Hiyo sijaisikia.
Oh, by the way, ni clip ambayo aliposti Mange akasema kwamba ulisafiri kutoka Dar es Salaam ukaenda Dodoma na ulikuwa na mwanamke na huyo mwanamke alijisnap, alijikosea na ukaonekana. So mambo alikuwa ameandikwa kama hivyo. Na baada ya pale ukaonekana umeposti post sana picha ya mwanamke wako, watu wakasema kwamba Gara B kama anajilinda kwa kile ambacho kimetokea mitandaoni.
Hapana, na mimi kama hiyo video, ukipata tu hiyo video ambayo mtu amejisnap mimi nimeonekana. Umeona, eh? Uje hapa. Nimekaa pale. Yes, huyo ambaye amejisnap mimi nikaonekana bahati mbaya. Ionekane tu video. Hakuna kitu kama hicho. Ni unajua tunapopata majina yanakuja vitu vingi. Ya mimi nilikuwa Dodoma kikazi na inapotokea binti pia alikuwa Dodoma sijui. Sasa mimi simfahamu, nipo zangu kwenye kazi, namaliza natoka kazini na hayo hizo stories zinakuja baadaye. Na at the end of the day of course ilikuja mimi nilikuwa shocked kwa sababu unajua taarifa ikishakwenda kwa yule bibi watu wengi wanaiverify. Lakini narudi nyumbani mke wangu akaniambia kwamba I trust you. Sawa kwamba anaona kabisa kwamba haoni connection ya hicho ambacho kinaendelea. Mimi mke wangu kuniamini, do I care mwingine asiniamini?
Okay.
Yes, kwa sikujali. Na bahati mbaya au nzuri, wiki kama moja au mbili baadaye, kuna msanii mmoja alinicheki. Akanicheki. Sasa bana, pole pole mshikaji wangu, kwa sababu huyo binti alikuwa na yeye.
Do.
Yes, anasema pole bro, huyo bebe ya kwangu, msanii mmoja mnamfahamu.
Pesi yangu hiyo.
Yeye ndo alikuwa naye Dodoma na ndo alikuwa wote huko room ana shoot, umeona, akashangaa amekiwa nimebambikwa mimi na mpaka ashajitangaza. Of course ni Emedi na yule binti Emedi PhD, na kuna kipindi hapo anajitangaza kwamba kote kuna mahusiano.
Okay.
Mimi nilikuwa sijui, na yule binti nilikuwa simfahamu. Kwa hata Emedi akanicheki akaniomba sasa sorry bro bwana, ndo mambo ya umaarufu ni, you see. So at first iliniumiza, lakini baadaye yani sikutekea kwa sababu haikuwa ukweli. Mwisho siku na maisha yakaendelea.
La mwisho hili tumkumbushe kidogo ndugu yetu, rafiki yako wa karibu, pete imekaa sana mkononi bana, inatakiwa wavuke hatua nyingine. Harmonize rafiki yako na Kajala, ulisema kwamba unatamani sana ushereheshe kwenye harusi yao. Tuwakumbushe kidogo, muda unaenda, mashabiki wanalia.
Nafikiri hakuna haja kuangalia mashabiki kulia kwa sababu kuingia kwenye maisha ya ndoa ni maamuzi ambayo yanatakiwa sahihi. Hata hiyo hatua ambayo umeipiga pia ndio wakati wapongeze kwa sababu wengi hapo kuna mahusiano muda mrefu na hawajafika hatua ya kuwa engaged. Sawa, kwa maana kama imefika time anaona kabisa kwamba kuna kila sababu ya kwenda kuvuka hatua kwenda msikitini au kanisani au serikalini au official Mr and Mrs. Mimi nawatakia kila la heri. So mwisho siku it's God's times na right time. Hakuna haja kukurupuka kwa ajili ya mkumbo wa watu. Yes, wao ni binadamu, ni watu wazima pia, wanaangalia kwamba baby should we move on, tuendelee na hatua nyingine ama bado. Kwa hiyo time ikifika, mimi nasubiri kufanya jambo la kwa mara ya pili mfululizo.
Okay.
Na juzi nyingine nilipata ya Wakenya waliandaa, nilipata ya East Africa. You see, so you can imagine kwamba the hustle is real na watu wanafurahia na watu wanatuamini. Tuendelee kupiga kazi.
Okay, wish you all the best. Kumuone siku moja MC Gara B na host summit kubwa Afrika, tukiacha tu harusi na mengine pia hizi event corporate nyingi sana.
Inshallah, alhamdulillah.